Jonas Gerard Mkude. Kwanza hakuna mtu yeyote Tanzania hii anaweza akatufundishe Simba namna ya kumuaga Jonas Mkude. Hata watu wote wangenyamaza kimya, bado Simba tungefanya jambo kuhusiana na Jonas Mkude.
Umemsikia msemaji eh? Hii kauli ni sahihi au ni tunaweka maneno tu ili mambo mengine yaendelee?
Yes. Mimi kwa kifupi niseme tu ni kutapatapa kwa mfamaji. Unajua, kwa sababu watu Simba walikuwa washakosea kwa hakika, walimwacha mchezaji wapo wachezaji wenye level ya kuagwa tu kawaida, lakini wapo wachezaji unaweza ukawaaga kwa mchango wao kwa kile ambacho wamekifanya.
Ndio.
Waliwahi kufanya Yanga kwa Nadir Haroub Cannavaro, lakini pia hata Simba yenyewe nadhani huko nyuma alishawahi kufanya kwa baadhi ya wachezaji, sikumbuki hasa hasa ni nani, lakini kwa miaka ya nyuma sana nakumbuka mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Madaraka Suleimani, mzee wa Kimenyio, mtoto utakuwa unamkumbuka vizuri.
Kimenyio, yes.
Madaraka.
Simba walijaribu kumuaga, kumpa heshima yake, japokuwa haikuwa kubwa kipindi kile, teknolojia haikuwa kubwa mwanzoni mwa miaka 2000, lakini ndivyo ambavyo wachezaji kama hawa wanatakiwa wapewe heshima hiyo ya kuagwa. Leo hii mtu kama Mkude ametumika kwa muda mrefu, hata kama mkataba wake umeisha na kocha kaona hana nafasi, au nyinyi mmeona kwamba mumruhusu anaenda sehemu nyingine, mpeni heshima yake ya kumuaga. Hivi ndio inavyotakiwa na ndio uungwana, na hii inawafanya watu wengine wawe motivated kuona kwamba tunaweza tukaendelea kuitumikia hii timu.
Kwani heshima mpaka iwe publicity?
Heshima kivipi yani?
Lazima public, yani mpaka nyinyi muione.
Yaani mpaka iwe public.
No.
Kwani hawezi kuitwa ofisini bwana? Mkataba wako umeisha, kwa sababu ile ni kazi mua. Wewe hapa mkataba wako ukiisha unataka uagwe na nini?
Tumefanya kazi vizuri.
Tarumbeta au singeli?
Tumeangalia uzito wake na kile ambacho amekifanya. Sawa sawa. Umenielewa vizuri hapo?
Sijakuelewa.
Tumeangalia uzito wake, muda alioutumia, mchango wake na chimbuko lake.
Sasa
Mkude amekaa miaka 13, ni aghlabu sana.
Messi alikaa miaka mingapi Barcelona?
Kwani hakuagwa?
Kaagwaje? Kaagwaje? Tuambie hapa ameagwaje Messi?
mimi ninyelesheni kitu kimoja.
Wewe ulikuwa unataka aagwe vipi?
Ndio hapo nataka nijue kwamba sisi msingi wa majadiliano yetu.
Messi alipata nafasi, kulikuwa na mechi special kwamba Messi anamaliza ndio game yake anaondoka. Japokuwa ilikuwa ni mechi ya ligi.
Bado twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu ili tuelewane.
Mimi naona tutarudi huko, tutakuja kuzungumza kwa siku nyingine. Nikwambie tu bwana, unajua kulikuwa na offer ya Declan Rice
Rais wa West Ham
Yes, kutoka West Ham.
ya paundi milioni 90 kutoka Man City.
City.
Imetemwa ile hela. Bado West Ham wanakomaa, wanahitaji 100, ambapo Arsenal walitoa 75. Unaona, lakini mwisho kabisa nimalize na story hii kutoka pale nchini Ufaransa. Unajua bwana, mwaka 2024 pale Paris ndio inafanyika Olimpiki. Lakini leo hii bwana, kamati ya Olimpiki imesema kwamba haitoruhusiwa kuuzwa pombe kiwanjani kabisa.
Sawa, kama Qatar tu.
Wakati katika michuano ya World Cup ya Olympic ambayo inaanza Septemba imeruhusiwa kunywa kiwanjani, lakini hawajatoa tangazo la kuuza. Kwa hiyo huku wamezuia kote kote.
Hizo ni sheria tu kama Qatar.
Kama Qatar tu, hizo ni taratibu za nchi.
Okay, mimi naomba tuondoke sasa. Kama unataka sasa tujadili jambo lako la namna ya kuagwa, tuzungumze hapa.
Hebu tuambie unataka agwe vipi?
Wewe ulivyohama kwenu uliagwa vipi na Biti Mpapai?
Muuza mkaa lazima achafuke.
We muda wako ukiisha, kama umeisha unaondoka.
Wewe uliagwa vipi
Kwenye nini?
Sio lazima mpaka tukwambie goodbye au goodbye.
na Biti Mpapai pale?
Mtagwa leaders.
Jioni ya leo.